Tumekutana katika Dominika hii ya nne ambayo kama tulivyosema tunajaribu kutafakari juu ya miito mitakatifu, na tafakari yetu inaongozwa kwa kutambua utambuzi wa ndani wa zawadi ya Mungu. Hapa ni lazima tujue, tuelewe na tukubali kuwa wito wowote tuliokuwa nao ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu. Uwe ni wito wa ndoa, yani wa familia, uwe ni wito wa kipadre au wito wa kitawa. Hii ni miito ambayo ni zawadi inatoka moja kwa moja kwa Mungu. Na leo tunaalikwa na Baba Mtakatifu na kanisa zima la ulimwengu mzima kuangalia, kutambua zawadi hii ya ndani, hii si ya nje, ya ndani ya Mungu ambayo anatupatia sisi sote. Na tukiitambua hivyo, tuone namna ya kuipokea, kuitunza na kuiishi katika maisha yetu. Kwa nini tunasema zawadi ya ndani? Ni ukweli katika miito hii yote, wito wa kipadre, wito wa kitawa na wito wa maisha ya familia au ndoa, ni miito ambayo inatupatia sisi nafasi ya kuitikia mpango wa Mungu. Lakini ni kweli lazima mtu atulie, ajipange ili kupokea zawadi hiyo, aisikie sauti hiyo kutoka ndani ya moyo wake na aifanyie kazi. Ni ukweli kuwa zawadi hizi za miito mitakatifu wakati mwingine tunaziona katika viashiria vya nje. Ukisikiliza historia nyingi za mapadri, za watawa, wengine wanakuambia hivi kuwa bwana, mimi nilivutiwa tu kwa kuona kuwa mapadri wanakula mikate, kwa na mimi nikasema hivi kuwa nikiwa padri nitakula mkate. Hiki ni kiashiria cha nje ambacho mtu akishakipokea kinakuza ile mbegu ya ndani. Ndio maana tunasema hivi kuwa leo ni siku ya kutafakari. Mwaka huu tutafakari utambuzi wa zawadi ya Mungu ndani ya mioyo yetu, na tukishautambua hiyo tujue kuwa tunafanyaje. Sasa kwa vijana tuna kazi kubwa ya kutambua hivyo kutokana na kelele nyingi zilizopo katika ulimwengu wa leo, lakini pia wazazi ambao tayari mmeshafanya shauri la kuchagua wito upi wa kwenda nao, yani wito wa familia, ni vizuri kuwaongoza, kuwalea, kuwasaidia watoto wetu wakapata utambuzi ulio sahihi, ambao utambuzi wa Mungu ambaye anawaita. Haya yote yanawezekana kama tunasali. Lazima tukubali kusali katika ngazi ya familia, lazima tukubali kusali katika ngazi ya jumuiya, katika jumuiya mbalimbali hata za kitawa, ili kuomba zawadi ya miito hii mitakatifu. Tumesikia katika Injili Yesu anajitambulisha yeye ni mchungaji mwema ambaye anawachunga kondoo zake. Lakini pia katika uchungaji huo wapo kondoo wengine ambao wakorofi, hawataki kuingia kwenye zizi, anawafuata kwa upole. Dominika hii tuwaombee wachungaji wetu, mapadri, watawa wetu, wawe wapole wanapotimiza ujumbe huo wa kupeleka neno la Mungu kwa watu wote. Lakini zaidi sana tuone wazi kuwa wito si wa kukurupuka, wito ni wa kujipanga. Na ndio maana leo tunaongelea juu ya habari ya utambuzi wa zawadi hiyo ya Mungu ndani yetu, kuwa tujipange vizuri. Madhara ya kukurupuka katika miito hii, iwe uwe wa upadri, wa kitawa au wa ndoa, yani familia, ni kuleta mahangaiko makubwa katika maisha, ni kushindwa kutimiza vigezo ambavyo vinatakiwa katika maisha. Na kwa sababu hiyo tutaendelea kuliumiza kanisa kwa sababu tunashindwa kufanya yale ambayo mchungaji mwema aliyafanya.
Sisi sote, kila mmoja wetu kwa mujibu wa ubatizo wetu ameitwa kuchunga. Timiza wajibu wako mkamilifu katika sehemu uliokuwepo, iwe kazini, iwe katika familia, iwe katika jumuiya fulani. Tutimize wajibu wetu ili tuweze kufanikiwa vyema. Lakini kama tulivyoanza katika misa hii takatifu, leo pia tumefanya uzinduzi rasmi wa mbio za Mariathon 2026 ambazo zina kauli mbiu ya upendo ni ushindi. Ni zawadi ya pekee ambayo tumepewa na kanisa kuwa wazinduzi wa mbio hizi katika jimbo letu kuu la Dodoma. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa miaka hii 30 tangu zilipoanza rasmi au zilipozinduliwa utume huu wa Radio Maria katika nchi yetu ya Tanzania, tumeshuhudia kuwa tukienda vyema, redio ikipasua mawimbi, ikiwafikia watu wengi ambao wanafurahishwa, wanafarijiwa, lakini pia wanapata nafasi ya kumtambua, kumjua na kumfuata huyu Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kuendelea kuisikiliza, kuendelea kuichangia, kuendelea kupasha habari njema hizi kwa wengine wote. Bikira Maria ni upendo, na ni upendo ambao unazidi mipaka. Fiati yake, kukubali kwake kuwa mama wa Mungu, alitoa sadaka kubwa. Alijua wazi kuwa yatakayompata katika mila na desturi za Kiyahudi, lakini alikubali. Tumwombe Mungu basi atujalie sio tu kufanya sherehe za nje au maadhimisho ya nje ya mwezi huu wa Bikira Maria, lakini tusali sana, tusali rozari, tuziombee familia, tuliombee kanisa na tuiombee nchi yetu. Lakini pia tuone sababu ya kukutana na kujadili au kupanga mambo mazuri ya uinjilishaji, tukikumbuka pia kusali na kuichangia Radio Maria ili ifike sehemu mbali zaidi. Kama tulivyosikia, ni mpango madhubuti mwaka huu kufungua kituo kingine cha Radio Maria katika wilaya ya Mpwapwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo kwa namna ya pekee namkaribisha pia mhamasishaji wetu atupatie neno kwa ajili ya Dominika ijayo. Niwaombe kuweni basi watulivu, wasikivu na kupokea neno. Karibu.